Lango la sita, lango la ndoa njema na uzao mwema. Sasa mchungaji, unafundisha mambo ya ndoa? Ndio, lakini nataka utanielewa tu. Ndoa na uzao mwema, matokeo, kiwanda kinachosababisha mwanadamu awepo duniani katika mfumo wa kimungu kinaitwa ndoa. Hicho ndio kiwanda ambacho wote sisi hapa, kama wazazi wetu wangelielewa maana ya ndoa, maana yake tungelikuwa uzao mwema. Leo tunajipambania wenyewe kwenye maisha kwa sababu kiwanda ambacho kilipaswa kizae vyema, kilete matokeo mema, hakikuwekwa kwenye njia zilizo sahihi. Mnanielewa sawa sawa? Mashine ya kusaga unga ukiiwekea mavi ya mbuzi itasaga ama itaacha, si ndivyo? Mashine ya kusaga unga wa mahindi ukiiwekea dengu itasaga, lakini haikukusudiwa kusaga nini? Dengu. Ilikusudiwa isage mahindi, haikukusudiwa isage mavi ya mbuzi, ilikusudiwa isage mahindi. Kwa hiyo ndoa, hata kama unasema tumezaliwa, hatukukusudiwa kuzaliwa katika mfumo huo, na wengi tuliozaliwa hapo hatujawahi kujua kama tumetokana na hali isiyofaa. Daudi analia, anasema, Daudi ni nani? Ni Ayubu. Nilizaliwa katika wakati wa dhiki na shida. Nilizaliwa katika kitanda kisichofaa. Nafikiri ni Daudi.
Daudi.
Kitanda kisichofaa. Kwa nini hakifai? Tunamwona Daudi katika mambo yake mazuri, na tukimwangalia historia yake ya Daudi, sisi ambao tunasoma Biblia, Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa baba yake. Kati ya watoto, baba yake alikuwa na watoto 14. Watoto 14 wa mzee Yese, Daudi alikuwa ni mtoto wa 14. Ya kwamba watoto 7, 6 wa kiume walizaliwa kwanza. 6 wa kiume wakazaliwa kwanza. Kabla Daudi hajazaliwa, wakazaliwa watoto 7 wa kike. Watoto 7 wa kike wakazaliwa. Mwisho ndio akazaliwa Daudi. Na ndio maana hata wakati Samuel anakwenda kupaka mafuta kwenye ile nyumba, Daudi hakuwepo nyumbani. Mpaka wanauliza watoto wote wameisha, wanasema kamebaki kamoja. Unajielewa? Unajaribu kuiona hiyo statement hapo. Biblia imefunga mambo mengi. Kamebaki katoto kamoja na kenyewe kako shambani, hakafai. Hawa wengine walikuwepo, kenyewe kamoja kana kazi ya kuhangaika kuchunga kondoo, kako kwa baba yake. Hivi mama yake angekuwepo Daudi angesema hivyo, amebaki mtoto, kamebaki katoto kamoja, angelisauka Daudi. Inaonekana mama yake na Daudi hakuwepo kwenye ile familia. Kama ni mimba ilipigwa tu huko, ndio hicho kanacholia kwamba nilizaliwa katika hatia, I don't know. Ama ilikuwaje siwezi kujua, lakini ilikuwa namna hiyo. Na tuliopewa neema ya kumjua Yesu hatushughuliki na chanzo chetu, hatushughuliki, tunashughulika na mahali Yesu ametukujia. Wengi unashughulika na mahali Yesu amekukutia. Amekukuta ni mlevi, utashughulika na pepo la ulevi. Lakini chanzo chako wewe ilikuwa ni baraka ama ni laana, lazima ujue. Maana kipo kinachozaliwa kiroho na kipo kinachozaliwa kimwili. Usipokishughulikia kinachozaliwa kimwili kwako, kinachosababisha uzaliwe kimwili, maisha yako kimwili hayataachiwa na hiyo aina ya roho. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yako baba yako alikuwa na watu watatu, halafu unaambiwa kamoja, unasema wewe acha ujinga huo. Kamoja. Kamoja. Mimi baba yangu alikuwa na wanane.
Hicho ndicho kiwanja kilichokuzaa, na ndio maana unawaza hayo, unawaza kuongeza wa pili, japokuwa umeokoka, unasema kwa kweli Mungu ameumba. Asingekuwa ni Yesu. Watu wengi leo hatukumbuki, watoto hatukumbuki. Nataka kukwambia kitanda kilichokuzaa ni kitanda cha laana. Laana haiwezi kuondoka. Haukuzaliwa katika utakatifu. Lazima uyaone haya maeneo. Haya maeneo nimekueleza mimi, maanake nina kazi ya kuomba mimi mwenyewe kitanda hicho kisije kikaniendeleze kwenye yale walioyafanya babangu na mamangu, na isije ikawa ni mbegu inayotoka ndani yangu nianze kuona watoto wangu wa kiume nao wananiletea mtu amebeba tumbo kabla ya kuwafungisha ndoa, ama mtoto wa kike aje analia anasema baba nisamehe. Jambo hili is very painful, linaumiza moyo na halimpendezi Mungu. Kama mwanadamu unaweza usilipendeze, unaweza ukafikiri kwamba Mungu anafurahia kiwango gani. Na wewe unayehimiza mtoto wako wa kiume unamuona ni shujaa, mtoto wako wa kike pia akipigwa mimba muone naye shujaa. Kwa hiyo ndoa ni kiwanda, na kwa sababu hiyo ni lazima tuanze kuziombea ndoa zetu, tuanze kuombea watoto wanaozaliwa na hizo ndoa, tuanze kuomba, tusiachie wahitaji wa ndoa waombe kwa sababu ya uhitaji wao, lakini sisi kama wazazi na wale ambao sio wahitaji, jambo hili liko mbele yetu. Kesho na kesho kutwa litafika kwako. Ni lazima uanze kuziona njia za wazazi na watangulizi wako, ndoa zao zilikuwa za namna gani. Usiwe kwenye hiyo ndoa. So ndoa nyingi hapa ni kwa sababu baba na mama au wazazi walikutana mahali wakaenda wakakubaliana, halafu wewe unaletewa tu binti. Hiyo sio ndoa yaliyokiunganisha Mungu. Hata ukija madhabahuni ukasema aliyekiunganisha Mungu, haikuunganishwa na Mungu, imeunganishwa na wazazi. Mungu hayuko hapo. Mangumi na mateke yakianza huku ndani, ndio tunarudi kuomba Mungu nisaidie, na lenyewe linasema saizi hamkujua toka nazaliwa mmekuwa wa kwangu saizi. Na ndio maana tunapata shida kuondoka kwenye baadhi ya maroho yanayotufunga. Unaweza ukawa mtakatifu, lakini ndoa yako ndugu yangu unaishi nayo unasema hii, kwa kweli nitafanyaje? Kwa sababu namna ya mfumo uliohusika na akili za watoto wetu zinakwenda kwenye mfumo ule ule. Unaweza ukashangaa namna ya kuunganisha ndoa. Nikawa nazungumza na wale wenzangu, nikawaambia hivi, leo kanisa linaunganisha ndoa takatifu ama linaunganisha ndoa iliyo kawaida ya wanadamu wengine? Na hapa mimi natafutaga watu walio kiroho kidogo wanisaidie. Naam. Ndoa, kanisa linaunganisha ndoa takatifu au linaunganisha watu iliyo kawaida ya wengine? Hata hujui. Nisaidie.
Kanisa linaunganisha ndoa takatifu.
Ndoa takatifu inaanzia wapi? Ndoa takatifu inaanzia wapi? Yaani wewe siku umekuja hapa ndio ndoa takatifu? Inaanzia wapi? Moja, ujilinde na dhambi, si ndivyo? Asikujue mwanaume na wale wewe mwanaume usimjue mwanamke. Wako hivyo leo kanisani? Hatuwapati. Sasa tukiwakosa hivyo, hilo ndio agano la Mungu. Kwa sababu Mungu aliweka agano kati ya mwanaume na mwanamke kwenye ubikira. Hapo ndipo kwenye agano. Kwa hiyo kama utakuja madhabahuni ukiwa na ubikira wako, huyo mwanaume mmefanya naye agano. Kama hauna, ndio mnaanza kufanya kiroho, si ndivyo? Tufanye kiroho, tufanye hii, yani kuna ubikira wa nini? Wa kiroho. Shetani ameshawawini kwa sababu ile damu ameshaenda nayo, imekuwa ni yake. Kwa hiyo unajikuta akili ukilala unaota ndoto ya yule uliyewahi kusoma naye kule. Na siku ukikutana naye akili inachanganyikiwa. Yaani kuna watoto. Bwana wasifiwe sana. Nitazungumza siku nyingine tukiwa na nyinyi wanandoa.